Maono yangu kama askofu wa kwanza tangu askofu wa mwisho wa Anglican Catholic Church kuondoka. Ninapoitazama Tanzania, na utakubaliana na mimi, vijiji vimeachwa sana kwa maendeleo. Huduma nyingi za kanisa ama na zingine zimefocus katika miji. Ukienda vijijini, huduma za jamii kwa kweli ziko chache sana. Ni nia yangu na ni maono yangu katika jimbo letu jipya la Kianglikana Tanzania, twende katika miji na sehemu ambayo bado huduma za jamii zipo hafifu. Kule tunataka tupeleke huduma hizo kama elimu na afya na hasa na mambo mengine kama michezo na tamaduni. Sioni sahihi kabisa, na nimelisema hili mara nyingi katika hotuba zangu, siamini kwamba uwepo wa kanisa ambao haubadili maisha ya watu. Hatufungui jimbo jipya la Kianglikana Tanzania tukakopi mambo ambayo hayazai matunda katika nchi. Tunataka kuwa kanisa ambalo linaonyesha mabadiliko katika mambo haya, na hasa tukitazama miradi yetu iende ikawaguse watu na imilikiwe na watu, na sio kuunda miradi ambayo tumeizoea. Tunasema unajenga shule ya kanisa, lakini watoto wako ama waumini wako hawawezi kuingia katika shule hiyo. Unajenga hospitali unasema ni ya kanisa, lakini waumini wako hawana uwezo wa kwenda kutibiwa katika hizo. Kwa hiyo tunataka tulete aina tofauti ya miradi hiyo ambayo itakuwa ni ya wananchi, itamilikiwa na wananchi. Kama ni katika parish itakuwa ni miradi ya kiparokia yenyewe na kumilikiwa na watu wenyewe. Kwa hiyo tunaleta miradi kwa watu na tunaiondoa ile dhana ya miradi inamilikiwa na askofu na watawala wachache.
Mimi kama mlezi wa taasisi ya wanawake wa Anglikana wa Episcopal ambao ni Mothers Union naita. Sisi kikubwa au mimi kikubwa nitakachofanya ni kusimamia ile misingi minne, misingi mama ya kanisa letu la Kiepiskopo Tanzania, ambapo cha kwanza kama alivyosema Baba Askofu, ibada, haki, maendeleo na imani. Hivyo vitu.
Key issue was and remains the authority of the central tradition and the unchanging nature of the Catholic faith. Without clarity on this key issue, a conservative position on any particular issue appears arbitrary and is vulnerable to change as public opinion and cultural context change.